Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuweza kusimama hapa katika bunge lako tukufu ili nami niweze kuchangia katika wizara hii ya mambo ya ndani. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuona umuhimu wa kutenga fedha bilioni 10 kwa ajili ya kwenda kuboresha makazi ya askari wetu. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika vituo vya afya vingi, vituo vya polisi vingi vimetengewa fedha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo, na wabunge wengi wamesimama humu wametoa ushuhuda. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana waziri mwenye dhamana ya wizara hii ndugu Kangi Lugola, unafanya kazi nzuri sana chini ya majeshi yako yote ya polisi, magereza, uhamiaji pamoja na zimamoto. Ukisikia jirani yako anapiga kelele, ujue sindano zinaingia vizuri na unafanya kazi vizuri. Itakuwa ni ngumu sana kwa jeshi la polisi kupewa sifa ya kwamba mnafanya vizuri. Yaani mnapokuwa mnaambiwa hamfanyi vizuri kwa upande wa pili, maana yake mko sawa sawa. Naomba tu niwasihi Kamanda Sirro, endelea kuchapa kazi. Sisi wenye nia njema tunaona kabisa kazi unayofanya ni nzuri, ulinzi umeimarika katika nchi yetu ya Tanzania, watu wamekuwa na nidhamu, kazi zinafanyika kwenye maeneo mbalimbali, hata vijana waliokuwa wanashinda vijiweni vibaka nao pia wamepungua sana. Hongera sana Kamanda Sirro. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la kasma ya mafuta kwa jeshi la polisi, magereza na maeneo mengine. Pesa imekuwa inatengwa kidogo kuelekea kwenye maeneo hayo ili waweze kutimiza shughuli zao. Inafika kwa muda mfupi sana unakuta pesa inaisha, wanashindwa kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo naomba jeshi hili, majeshi haya yote yatengewe fedha ili waweze kufanya shughuli zao kwa maana ya kupata mafuta yanayotosheleza. Lakini pia kasma ya vipuri, magari yameongezwa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuongeza magari katika jeshi la polisi, lakini pia vipuri navyo viongezwe kwa sababu vipuri bado ni vichache. Kwa hiyo wanashindwa kufanya matengenezo pale inapotokea magari yanapata uharibifu. Mheshimiwa Spika, ziko stahiki za maaskari ambazo wanashindwa kuzipata. Kwa mfano, kuna swala la plain cloth ambayo ni allowance kwa ajili ya CID. Hii allowance hawaipati. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana watengewe fedha kwa ajili ya kupata hiyo allowance ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Lakini pia kuna house allowance. House allowance inatakiwa asilimia 15 ya mshahara wa kila askari, lakini hawapati kwa hesabu hiyo ya asilimia 15. Naomba wapigiwe kwa asilimia 15 ili waweze kupata allowance hiyo. Mheshimiwa Spika, mafao ya askari polisi. Mheshimiwa Spika, askari polisi wamekuwa wakipata mafao, lakini haya mafao yanachelewa sana. Siku za nyuma walikuwa wanatumia karibu mwaka mmoja na nusu ili waweze kupata mafao baada ya kustaafu, lakini sasa hivi imepungua walau mwaka mmoja. Mimi niombe serikali ipunguze zaidi, kwa sababu askari wetu wanapokuwa wamestaafu kuendelea kukaa katika hali ya manunguniko, hawapati fedha zao kwa wakati, nayo pia haileti tija, kwa sababu kazi yao ni ngumu na wanafanya kazi pia wakati mwingine katika mazingira magumu, wapate fedha zao kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lakini pia hawa askari, inapotokea askari amefariki, wanaobaki ndugu zao kuhusu swala la mirathi wanapata shida sana, wanatumia muda mrefu sana kupata mirathi ya ndugu zao. Kwa hiyo naomba sana serikali izingatie swala hili, hasa pale tunapojua kwamba umuhimu wa jeshi la polisi, kama ambavyo wabunge wengine wamezungumza humu kwamba jeshi la polisi linafanya kazi vizuri, na sisi tuko humu ndani kwa utulivu, kwa sababu jeshi la polisi liko kazini, linafanya kazi yake barabara. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nizungumzie pia swala la fidia kwa askari magereza na askari polisi. Inapotokea kwa majeshi haya, inapotokea amepata madhara kazini, ameumia kazini, sheria ya Tume ya Polisi namba 25 inaeleza kwamba askari huyu baada ya kuumia Alipwe pesa, apate fidia, lakini haielezi kwamba fidia hii ile anayoilipwa inatoka katika fungu gani. Sasa mimi naomba leo hii ni shauri serikali yangu kwamba kwa nini serikali isikae pamoja na jeshi la polisi wakaunganisha, wakazungumza na wakaweza kuchukua utaratibu wa hawa askari wote wakaunganishwa kwenye mfuko wa fidia, badala ya hawa askari baada ya kupata matatizo wanajikuta kwamba wanasubiri yale mafao ambayo hayajulikani yanatoka fungu gani, ni mpaka waombe Benki Kuu. Kwa hiyo mimi naomba sana swala hili lisimamiwe na lizingatiwe. Mheshimiwa Spika, askari wetu hawa nao pia ni binadamu ambao wameumbwa kwa mfano wa kila binadamu hapa ndani, kwa maana ya Mungu. Hawa askari hawana moyo wa chuma, wana moyo wa kibinadamu, wana moyo wa nyama. Inapotokea mtu anasimama humu katika bunge lako hili tukufu, anawatuhumu askari. Jana amesimama askari, amesimama mbunge mmoja humu ndani akazungumzia swala la askari kuwabaka, kuwalawiti wanawake wanaokwenda kwenye vituo vya polisi. Miongoni mwa vituo ambavyo alivitaja ni pamoja na kituo cha Mtakuja Dar es Salaam, Stakishari na vingine, lakini miongoni mwa hivyo. Sasa mimi najiuliza, hivi ni kweli askari hawa wanafanya vitendo vya aina hii? Na kama ndivyo, kwa nini aeleze kwa maana ya askari wote wa kituo kile?
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Na kama ndivyo, kwa nini asichukuliwe akatoa ushahidi?
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Spika, nataka niseme hivi, huyo mbunge ambaye ameeleza habari hii, kama kweli vitendo hivyo vipo, awataje hao polisi wanaofanya hivyo ili waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu vitendo hivyo kwa wanawake wenzetu sisi hatukubaliani kama wanawake. Lakini isiwe kwamba kwa askari wote wanapakwa matope hayo. Aspecify ni nani na nani na nani. Ina maana kwamba leo hii, Mheshimiwa Spika, kwa watu ambao wamesikiliza ile klipu, wanawake wote wataogopa kwenda kwenye vituo vya polisi, wanaogopa kubakwa na kufanyiwa vitendo vya ulawiti. Kwa hiyo aspecify. Mheshimiwa Spika, naomba hili swala lisichukuliwe kimzaamzaa. Asaidie polisi ili kutoa ushuhuda wa kina, ili polisi na serikali walifanyie kazi, kwa sababu mwisho wa siku isiwe ni kwamba ni katika hali ya udhalilishaji kwa jeshi la polisi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niseme hivi, nakubaliana na wale wote ambao hawakubaliani na swala la maandamano, lakini pia hawakubaliani na swala la mikutano holela holela. Sisi kama wabunge, ziko kazi tumepewa na wananchi kwenda kuzifanya. Mimi nashangaa sana mbunge anasimama hapa, toka lilianza bunge yeye anazungumzia maandamano tu. Naweza nikafananisha na mnyama mmoja anaitwa nyumbu. Mheshimiwa Spika, tabia ya mnyama anaitwa nyumbu anafanana hivi: akiongoza njia mmoja kwenda, basi wote wanakwenda huko, hata kama kule kuna simba wote wataelekea huko, hata kama kuna shimo wote wataelekea huko. Sasa hivi humu ndani ya bunge hamna ajenda nyingine, ni kuongelea tu swala la maandamano, swala la askari wamefanya nini. Mheshimiwa Spika, swala la mikutano nasema nampongeza Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mikutano yote isiyokuwa na tija ikomeshwe. Hakuna mikutano, watu wakafanye kazi. Watu walikuwa wamezoea kuchukua vijimambo vidogo vidogo, anabeba dili kama dili, anaenda nayo kwenye mkutano kwenda kupotosha watu na kwenda kufanya mambo yasiyostahili. Naomba sana Mheshimiwa Spika, nipongeze jeshi la polisi, Kamanda Sirro, kazi ya hapo hapo. Endelea kufanya kazi yako, tuko nyuma yako, sisi tutakutetea na tutakusaidia.
asante sana.
Hatutaki, tunataka nchi iwe na amani, nchi iwe na utulivu, badala ya watu kufanya mambo yao binafsi.
Asante mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Jacqueline Msongozi.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja 100%.
Asante sana.